Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, mama yetu, ambaye ndiye amiri jeshi mkuu, ametoa maagizo kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi, nendeni mkatumikie wananchi, na tuko hapa kutekeleza maagizo ya rais na kutimiza wajibu wa kutoa huduma kwenu wananzengo. Tunapokuja huku kuwasikiliza, hapa ndo tunaibua matatizo, tunasikiliza changamoto, tunasikiliza kero na kujua wapi pana shida ili serikali iweze kurekebisha. Tumekuja hapa tumeelezwa changamoto ya barabara na mzee wangu hapa na baadhi ya wananchi. Niwahakikishie hakuna barabara itasalia ikiwa mbovu. Mmeongelea umeme, nimeipokea kwa niaba ya serikali, lakini hapa nikitizama pana umeme ni senta, na maelekezo ya serikali yalisema katika senta zote kwa maana ya vijiji lazima umeme ufanye nini? Uwepo. Baada ya kuhama vijiji tunakwenda kwenye nini? Kwenye vitongoji. Maji hapa nimeambiwa maji yapo, na pale nimeona pana DP inatoa maji, haitoi maji? Inatoa maji. Uongo kweli? Pigeni makofi kwa serikali. Au hilo jambo ni dogo? Wanasema asiye shukuru kwa kidogo hawezi kushukuru kwa kikubwa. Zamani miaka 10 au 5 iliyopita haya maji yalikuwepo, umeme huu ulikuwepo, barabara huko zilichongwa, madarasa yalijengwa. Maana yake maendeleo yamekuja kwa kasi kubwa. Maendeleo yanaletwa na serikali, na serikali ndio hii serikali yenu, na hiyo serikali inaongozwa na Daktari Samia Suluhu nani Hassan, ndiye anayegawa fedha za maendeleo ndani ya nchi yetu, mikoa yote, wilaya zote, halmashauri zote, maelfu ya kata, maelfu ya vijiji na vitongoji vyake ndani ya nchi hii.